Nikiweza pata mtu anaweza nipeleka rehab, is okay. Naweza kubali kuchange, but for now sai nakaa nikitumia madawa juu sina wera, watu wengi wanadai kukula. Okay, wakidai kukula mi nitafanya kutoa stress, nitafanya. Sina mtu ati nitaenda kulilia ati sina bwana nitaenda kumwambia, oh, sijui nini lipia watoi school fees. Ni mi nalipa school fees, ni mi nalisha watoi kila kitu, sina wera. So niende nipate kazi ya kulima sawa, nipate kazi ya kufua sawa. Unajua hiyo kufua tu utaenda upate msee atakuripia huko ndani, alafu akupe dhao ufiche. Wewe ukipata hiyo dhao utasema ama utaenda kubuyia watoi kitu? So unaenda kubuy, unasema acha backslide, nimepitia mengi ni nini.
Drop the
Na macha tupate pia kwa wanadada nao wanasemaje, wanasi hivi maisha iko fiti upande wao ama ni vijana tu wanalia? Vipi madamu?
Okay, mi cha naweza sema, by the way, life ni hard sana, by the way ni hard
Life ni ngumu kabisa.
kabisa. Say imagine
Is it, is it according to serikali ama ni maisha tu ni ngumu kiujumla venye ilikuwa kitambo?
Tunaweza sema pia serikali imechangia juu nikijijua mi mwenyewe, si ati ni venye sahii niko sahii. By the way, mtu ana struggle, lazima ustruggle ndio make sure watu hiyo wamekula. Ama single mother, na si ati niko hapa by choice, niko hapa juu ya wasee kunidanganya, wewe nitakuweka maisha fiti. Hebu imagine kungekuwa na wera kaa kuna mtu angekuwa ananidanganya any shit.
Hakuna, si ndio?
Hakuna.
So wera ndo zimepotea na pia kwani hao watu wanakudanganya alafu wanapotea ama bado wako tu unawaona?
Si waoni, watanilisha nani kama hakuna wera? Watanilisha na
Na sasa how do you manage, like sasa una manage aje kuji maintain au maybe uko na watu wengi, naona uko na mtoi hapa, unaji maintain aje na kaa kwa wera pia hakuna hivyo?
Okay, mi cha naweza sema mi si mimi, ni God. Alafu cha naweza sema naweza shukuru uncle yangu, yeye ndo amenipea free house. Kasi yeye singekuwa hapa sahi. Ka single mother watoi wawili ni hard. Sahi ni miaka 2 ka sina wera. Okay, mimi mi ukunywa, mi ulewa. Na si ati juu ya kutaka, juu ya depression. Kuna time karibu hata niende kwa barabara na watoto wangu tugongwe na gari. Juu mtoi ana food, ana school fees, ana anything. School fees unapata hadi public mnalipa almost 5000. Na ni public. Before mi nijijue tulikuwa tunasoma free education. But sahii lazima upay up. Okay, hata sio hivyo. Sahii hata food. Hebu enda ulizie mchele 1 kg sahii ni ngapi?
Aje iko juu sahii. So hizo makazi ni government imekalia ama ni nyinyi hampati, mkiapply hampewi?
Unaona ka government wangekuwa wanachangia tungekuwa tunakaa poa. Hata kaa si ile ati tunakaa poa, tunajua sahii maisha hata ni ngumu pia kwa gava, but pia anafaa kuangalia mkulima mdogo, mkulima mkubwa, at least tunafaa kuwa equal, tunafaa kuwa equal, si ndio?
Yeah.
Okay, mimi kaa watu wawili, kuna time nashinda hadi kuwalisha at all. Mabeshte kawa ndio wananisaidia. Ujui, unaona wase wenye wanaendesha hizi madinga kubwa, huwezi enda usimamishe msee umwambie ati mi nasikia njaa nibuy food. Unaona wase wenye wameharibika juu ya depression, juu ya pressure, au ndio wase wanakusaidia, wanakuambia hebu shika hii 50, enda ununue chapo mbili chafua na supu, enda upe watoi, si ndio? Sasa hebu niambie ati mimi nisimamishe kaa gari hizi zinapita hapa, si hata watasimama, watasikia ati mi nadai food.
Nasikia.
Yes, mi najua nili make mistake kubelieve watu.
What about your family? Are they aware of this ama pia like wakati walisikia kitu kama hii wanajua depression na kupiga hapa town, like reaction yao iko aje?
Unajua kuna place unaweza kuwa kichwa ngumu, hata family huwezi jibonga, sawa? Huwezi enda kuongea na family uambie mi niko hivi na hivi na hivi, walikupea opportunity na hiyo opportunity ukadestroy, but gava wanafaa ku make something. Unaona wasi wa youths wadogo wenye tumeingia kwa drugs wanafaa kutu make tuone like tuko na future, si kutuachilia. Sahii mademu wengi wanauliwa, si ndio?
Kabisa.
Wanauliwa na si ati juu hawana kichele ama sijui hawana nini, ni hiyo depression. Mtu anaenda anatafuta wera, unaambiwa lazima unipe ndio utapeana ama utaenda upate ya free.
Na hiyo maybe ukipeana utapeana yes, waambia hakuna wera, nitakuita siku fulani, ukose kuitwa, alafu si afadhali niende BNB nipate hiyo 5,000 na nijue hiyo ni pesa itanisustain hata wiki 2, si ndio? So msee ukienda umwambie, hebu nipe wera, mi nadai kupiga wera,
Hawatakupea so.
Hawatakupea, watakwambia nipe kuma kwanza, si ndio? Yeah, so hiyo ndio kitu kaa si madem tunapitia. Msee anakuja na kudanganya ati oh, mi nitakulea, nitakutunza, but akisikia uko na ball, msee hata sijui utamuona wanete, sijui awe, sijui kilomita, hata ujui hata huyo msee hata utampata wapi.
Sasa oye, pole sana kwa ile kitu mnapitia. Na ni nini ungetamani gava like iingilie kati ama Wakenya wajaribu kuwasaidia wale watu wako na uwezo, wanaweza fanya aje ndo at least mkaweze kupata usaidizi?
Okay, mi kitu yenye naweza sema, naona singles mother au watoto wenye wako na disability au ndo wanapitia a lot. Kama mi ni mtoto niko na watoto healthy na napitia hivyo, what if wao wenye wako disabled? So majama wenye wametupa watoto wao wanafaa kutake responsibilities, si ndio?
Kabisa.
Hakuna hata kaa ni so, hata kaa ni chwani, bora tu mtoto asikie amekula hata hiyo chapo mbili chafua, but ni jasho ya baba ya but hii gava ikiachilia kila jamaa akikuja anazalisha dem anatoroka, si madem tunaenda wapi? Kitambo hakukuwa hivyo, kila mtu alikuwa na take responsibilities, si ndio?
Yeah. So you mean kukuwa hadi na hizo regulations, mtu akipeana ball kuko na regulations like msee take care of the pregnancy.
Yeah, I take care. Hata kaa ni chwani, hata kaa okay, we enda sawa, enda. But at least tuma hata chwani, tuma hata so. Ujue venye hata mtoi anakula. Ujue si venye madem tunajiuza ndio watoi wakue.
Wow, okay.
Alafu mtoi akigrow anaenda bado anakuruka ati mimi nadai mzae. Mi nitakosa hey, like hata sijui nita explain aje.
Wow. Je, story acha tuambie viewers wetu in case pia kuna watu wanapitia vitu kama hizi huko nje. You mean serikali angalau ifanye jambo, sio? Na regulations zitokee.
Yeah.
Na pia kuna mtu anaweza kuwa ananiuliza pale jinsi ya kukupata, ama maybe kuna mtu anaweza taka kusaidia because this is so bad, kitu inakufanyikia, wanaweza kupata kwa njia gani?
Yeah. Okay, mi naitwa Pink Tiger TikTok. Mnaweza nipata huko. But life si easy, life ni ngumu. Mi hata tu ni mwangu amenipea keja, sijui ningekuwa wapi. Nimekuwa na depression for 3 years. I thanks God nilimanage kutoka huko. Juu ya huyu mtoi, huyu mwenye ako kwa mgongo ndo alinitoa in that depression. Kasi hiyo sijui ningemanage aje. Then nashukuru bro, yeye ndo aliniconnect na family juu tulikuwa tumekosana juu ya kukuwa na madawa, like hata sijui ni explain aje. But mwenye atataka kunipata nipate kwa Pink Tiger ama FB.
Na umesema pia madawa, kuna Wakenya pia wanaweza taka kujua hii madawa bado unatoka ndani ama bado unaona hiyo ndio inaweza kutuliza pekee?
Nikiweza pata mtu anaweza nipeleka rehab, is okay. Naweza kubali kuchange, but for now sai nakaa nikitumia madawa juu sina wera, watu wengi wanadai kukula. Okay, wakidai kukula mi nitafanya kutoa stress, nitafanya. Sina mtu ati nitaenda kulilia ati sina bwana nitaenda kumwambia oh, sijui nini lipia watoi school fees. Ni mi nalipa school fees, ni mi nalisha watoi kila kitu, sina wera. So niende nipate kazi ya kulima sawa, nipate kazi ya kufua sawa. Unajua hiyo kufua tu utaenda upate msee atakuripia huko ndani, alafu akupe dhao ufiche. Wewe ukipata hiyo dhao utasema ama utaenda kubuyia watoi kitu? So unaenda kubuy, unasema acha backslide, nimepitia mengi ni nini. So mi gava chenye naweza waambia, please, naona single mother, naona hao watu ndio future yetu, but wakiona tukistruggle hivi, hii ni kidonda tunaweka kwa roho. So kuna venye ati hao watu watakuja kusucceed wakiwa wanaona kila kitu yenye madhe anapitia ama kitu yenye msee anapitia. Niliona juzi kuna boy aliyekwa ati boy analea watoi wa mabro wake. Hebu niambie, huyu msee anafaa kuwa shule ama anafaa kuwa akitunza mabro? Sio ni kidonda amemweka kwa roho, hiyo ni opportunity wananyima mtoi, si ndio?
Kabisa.
So gava mostly kwa watoi na masingles mother, hao ndio wamama wa future, hao ndio wana direct watoto venye wanafaa kufanya in future. But mi nikiteseka hivi nitapata wapi time ya ku discipline mtoto? Nikiacha mtoto daycare asubuhi, Nimeenda kutafuta wera, nimepata 200, nilipe daycare 150 juu ni watoto wawili, 50 wakule hiyo chapo chafua na supu. Alafu mtoi atasema, "Oh, mamangu ananitesa, mamangu anipeangi kitu fulani," si ndio? But ajui chenye unapitia, ajui baba yake hata school fees haizilipa. Wewe ndio una struggle apate kila kitu anapata sahi, si ndio?
Kabisa.
So mi naweza sema gava kwanza shughulikia madem wenye wako ma singles mother na au wase wenye wako in depression. Unajua ndio wase wanaenda sahi.
Sawa sawa, nadhani Wakenya wamekusikia na hiyo mambo inaenda kuchunguzwa vizuri, na umesema unajiita Pink Tigers, ndio?
Yeah, mi najiita Pink Tiger.
Na watakufuatilia hadi tamati. Asante sana.
Sawa, nimebambika sana kupatana na nyinyi.
Asante.